أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuziwasilisha rehma na amani kwa kipenzi cha umma na mtukufu wa daraja nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma na amani zikiendea kizazi kitaharifu cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba waliowema wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha laana za Mwenyezi Mungu ziwaendee maadui wa Uislamu na maadui wa Waislamu popote walipo ulimwenguni. Maneno mazuri niliyotangulia kuyasoma katika maneno matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dua maarufu anasema, Allahumma anta salam, ewe Mwenyezi Mungu, kwa hakika wewe ni amani, wewe Allah ni amani. Wa minka salam, na amani inatoka kwako. Wa ilaika yaudu salam, na kwako inarejea amani. Leo tupo katika kikao adhim cha Samahat Sheikh wetu wa mkoa, Samahat Sheikh Hassan Kabeke, Allah yahfadhuhu, kuiombea nchi yetu amani na viongozi wetu amani. Lakini amani hii inatoka kwa Allah tabaraka wa taala na kwake ndiko inakorejea. Kwa hivyo hapawezi kupatikana amani bila vikao hivi tunavyokaa kumlilia Allah tabaraka wa taala, na tunamuomba kwa nguvu zote Allah atulinde. Lakini jambo moja muhimu nililotaka kulizungumza leo hii, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema al-imanu nisfan, imani ni nusu mbili, ni vipande viwili, as-sabru washukru, subra yani uvumilivu, na ashukuru kwa maana shukurani, kushukuru. Sasa sisi wa Tanzania kwa asilimia kubwa, kwa sehemu tuliofikia, tumekoswa kuwa na imani, kwa maana hizi nusu mbili hatunazo. Yani ya kwanza subira, uvumilivu, tumekuwa hatuna uvumilivu, tumekuwa hatuna subira, ndio maana tunatoka na taharuki, tunafanya vurugu, tunafanya machafuko, tunafanya yasiyofaa, ni kwa sababu tumekoswa imani. Lakini pia hatuna shukurani, hatushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mangapi imetufanyia mazuri, mangapi inatufanyia yaliyo ya wazi yanayoonekana katika maendeleo. Leo uhuru, hii amani peke yake kwa Tanzania kwetu ni jambo adhimu sana, lakini tumeamua kulichafua kwa mikono yetu wenyewe, ni kwa sababu tumekoswa subira na tumekoswa na nini? Na shukurani. Na tunapata taharuki sio kwa sababu yetu sisi wenyewe wa Tanzania, tumekuwa ni wafatakumbo. Ndugu zetu majirani, mathalan nchi ya Kenya, ukisikiliza vyombo vya habari vinawachochea vijana wa Kitanzania kwamba Watanzania ninyi ni watu wa sampuli gani? Ni vijana wa sampuli gani? Ni vijana wa aina gani? Mnakaa mnatulia, watu wanakula nchi, watu wanaleta taharuki. Lakini zaidi ya hapo, na baadhi ya Watanzania wenzetu waliopo nje ya nchi, wako zao Ulaya, wako zao Marekani, wanakushawishi kijana wa Kitanzania kwa sababu umekoswa imani na shukurani, na wewe unatoka. Wanasema tutoke tukaiombe nchi yetu, tukaidai nchi yetu. Kwa nini wasije na wao wakatoka pamoja na wewe wakasema tutoke pamoja? Wanakushawishi wewe utoke ukafanye vurugu, ukachome mali za umma, ukavunje amani, kiasi cha kwamba hutumii hata akili yako, unashawishiwa na Watu wengine. Hili ni jambo ambalo linasikitisha sana kwa Watanzania kwa taharuki iliyotokea kwa muda wa siku 5 zisizopungua takriban. Kwa nini? Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Mtu akijitambua yeye ni nani, inamtosha kumjua Mola wake ni nani. Sasa sisi hata kujitambua tumekoswa kujitambua, ndio maana hata Mola wetu hatumtambui. Kwa hiyo tumebakia tunaondoka kama upepo vile. Anasemaje mwisho kabisa? Anasema katika akhiri zaman, sayati zamanun, zitakuja zama ambazo ukionana na mtu utapenda umjue ni nani. Ukisikiliza jina lake linapendeza, jina lake, jina zuri la Kiislamu, jina zuri la amani, lakini sivyo alivyo. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo, zama hizo, yarkauna liraghif wa yasjuduna lidirham, wanarukuu kwa ajili tu ya kipande cha mkate na wanasujudu kwa ajili ya dollars. Kwa hivyo dollars ndizo zinazotuchanganya, zimefikia mahala kutuletea machafuko. Lakini nikwambieni ndugu zanguni katika imani, wanaotutakia haya machafuko sio wengine, ni wa magharibi, ni nchi za magharibi, ni nchi zilizoendelea huko, zinaona ni kwa nini tunaendelea kuneemeka na hii neema ya amani na utulivu. Tanzania yetu kila mwaka inasifiwa kuwa ni kisiwa cha amani, kwa nini isichafuke mara moja? Sasa ndio hii taharuki tumeletewa na sisi, kwa sababu hatujitambui na hatutaki kujitambua na hatumjui Mola wetu, tumeingia katika taharuki. Sasa kupitia dua hizi, kupitia vikao hivi, tuendelee kupeana elimu, tushikamane ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Maana katika kujitambua ni sote hapa, Waislamu pia wapo na wasiokuwa Waislamu, tumeingia mkumbo mmoja. Tumuombe Allah atunusuru tuweze kubakia na hizi neema mbili za imani, kwa maana subira na shukurani. Baada ya kuyasema haya, niwatake radhi, mnisamehe kuchukua muda wenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.